Nikualike katika mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Leo tuko na mengi sana ya kujuzana kuhusiana na utapeli wa mtandao na namna ambavyo unaweza ukauepuka utapeli na wizi ambao umejaa katika mitandao, au sio bwana? Ndio wanaita cyber crime wenyewe. Nitakuwa na ndugu yangu hapa, huyu ni Maxence Melo ambaye ni mtaalamu wa usalama wa mtandao, ni mtaalamu kabisa katika masuala ya mtandao na kama umepita katika magrupu ya WhatsApp, kama umepita maeneo kadha kadha, umekuwa ukisikia watu wakilalamika namna ambavyo wanaibiwa labda kupitia kwenye miamala ya simu ama kupitia kwenye zile wanaita udukuzi. Na Maxence Melo ambaye nakualika sana, watu vivyo huwaga wanatafuta wataalamu kama nyinyi mara baada ya kusikia taarifa za kushtusha ambazo zinaikumba dunia juu ya udukuzi. Unadhani wataalamu wa masuala ya cyber hampei kipaumbele? Ni mpaka tusikie hata ile sheria ikija ndo tunawasikia, tukisikia udukuzi mkubwa unatokea ndo tunawasikia. Haka ka sekta inabidi kawe mbele kidogo nchi kama ya kwetu.
Ni kawaida watu walio kwenye masuala ya uhandisi wa mambo au engineering ya mambo mara nyingi hawaonekani na raia pale wanapokuwa wameguswa, tatizo lishatokea ndio unakuja kutafutwa kuja kuzibaziba mapengo. Kwa hiyo si ajabu kwamba tunaonekana baada ya matatizo, lakini mimi nashauri kwamba kwa hasa kwa vyombo vya habari kunapokuwa kuna fursa ya kuweza kutoa elimu kwa umma, tukaitoa kabla ya matatizo kutokea ili tuweze kusaidia umma kwa upana wake.
Naam, ukizungumza hivyo kuna takwimu za mwaka 2015 hapa Tanzania juu ya wizi wa mtandao na wa mabilioni ya shilingi ambazo unaweza ukatuambia na namna ambavyo mtu atakiwa amke sasa hivi.
Naam. Kwa mwaka 2015 jeshi la polisi takwimu ambazo wameonyesha kwa hapa Tanzania ziliibiwa takriban ni bilioni 1.5 na hizo ni kwa njia ya mtandao. Sasa kwa namna ambavyo inaonyesha bado wengi hawajachukulia kwamba hili ni tatizo, na nina imani kwa mwaka 2016 lazima takwimu hizi zitakuwa ni zaidi ya mara mbili, kwa sababu kama wanaongelea wizi wa kimtandao hapo yawezekana bado hatujaingiza walioibiwa kwa njia ya M-Pesa na ni hao walioripoti. Bado hatujaingia kwenye utafiti wa kuangalia kwa kina wale ambao wameibiwa na hawajaweza kutoa taarifa, kwa sababu wengine wakishaibiwa wanaona kama ni aibu hata kusema kwamba wameibiwa.
Na sasa tukizungumza kwa namna ambavyo watu sasa hawapo makini, kuna masuala machache media kama hivi tunapata muda na kuwajuza watu kwamba kuna ukweli huu ambao lazima ufate, la sivyo wataendelea kujikuta matatizoni.
Naam. Ni kwamba wizi wa kimtandao kwanza una mbinu nyingi na hauna mbinu moja, na unabadilika kila baada ya ndani ya miezi 6 wizi unaweza kubadilika namna wanavyofanya. Wezi walio mtandaoni au cyber criminals wengi wao ni wataalamu haswa, si watu. Wapo wababaishaji ambao wanaweza nikasema ni matapeli tuliokuwa nao mtaani walioingia kwenye mitandao, lakini tuna wataalamu ambao wamekosa kazi, kazi yao imekuwa sasa ni kuitumia kutafuta namna ambavyo wanaweza kujiongezea kipato. Lakini wakati huo huo tuna criminal gangs, yani makundi ya wa majizi makubwa makubwa ambayo yameweza kupartner na wataalamu waliosomea masuala ya kompyuta. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kati ya wenye pesa, wenye uelewa na majizijizi. Kwa hiyo unakuta majizijizi ambayo yana mbinu za kiwiziwizi yaliyokuwa yako mtaani yanaiba kwa njia za physical, yani wanakutana moja kwa moja na wewe. Wamekutana na wataalamu wenye utaalamu wa teknolojia ambao wanajua jinsi ya kufanya vitu kadhaa viweze kufanya reverse engineering, naweza nikasema sijui kwa Kiswahili naweza nikasemaje, ambapo wakishafanya vile basi kunakuwa na watu wengine wanaitwa social engineers ambao kazi yao ni kuelewa tabia za watu kwenye mitandao. Kwa hiyo tabia yako ndio inayokugharimu kwenye mtandao na unajikuta unaishia kuwa umeibiwa.
Aha.
Sasa natafuta maneno kama social engineering jinsi ya kuyaweka kwenye Kiswahili inakuwa ni ngumu kidogo, lakini niseme hali ya takwimu kwa Tanzania. Kwa mfano nikiangalia takwimu za jeshi la polisi kwa hapa Tanzania mwaka 2015 ambapo ndo tulikuwa na sheria ya cyber ilipoingia Tanzania, taarifa ambazo ziliwafikia jeshi la polisi kuhusiana na makosa ya mtandao ni taarifa 5172 mwaka 2015 peke yake. Ieleweke, makosa ya mtandao kuja kufikia mwaka 2022 inaaminiwa kufika mwaka 2022 makosa yatakayokuwa yanafanyika mtandaoni yatakuwa ni 80% ya makosa yote yanayofanyika.
Bwana.
Sasa mwaka 2016 makosa ambayo yaliripotiwa jeshi la polisi ni makosa 9441. Na hizi ni takwimu nilizozipata kutoka jeshi la polisi. Sasa kama tuna makosa ambayo yamedouble ndani ya mwaka mmoja, jiulize mwaka 2022 tutakuwa tuko wapi?
Yeah.
Lakini kumbuka haya ni yaliyoripotiwa.
Naam.
Na Watanzania walio wengi akiibiwa mtu hasa kwa njia ya mtandao wanaona aibu kusema kwamba nimeibiwa.
Kwa kweli.
Unabakia umepigwa, na sasa hatua za kufanya hizo labda tutaziongelea utakavyo nani.
Una uchungu. Okay, sawa sawa.
Ndio.
Kuna kisa kimoja Maxence
Ndio.
Msikize huyu mwananchi, afu unaweza ukaniambia labda alitumia utaalamu gani huyu mwananchi ambaye alijaribu kuanika mmoja kati ya utapeli ambao alikutana nao kwa njia ya mtandao kupitia muamala wa pesa.
Ndio.
Hebu tazama namna ambavyo alimdaka huyu tapeli na akafanikiwa kuepuka huo mtego wake.
Gabi kutoka makao makuu.
Ndio, nakusikia kaka.
Kitengo ni bonus ya pesa gawio faida kwa mteja.
Ndio.
Mteja mwenye namba hii 07824828.
Ndio.
Namba hii imeshinda bonus ya shilingi 225,000. Hongera sana.
Okay, asante, nashukuru.
Uko mkoa gani?
Niko Arusha.
Ndio, tutakuuliza maswali matatu kuweza kuhakiki kwamba wewe ni mmiliki halali wa laini hii, maana kuna watu wanamiliki laini kinyume na sheria.
Ndio.
Tunavyotuma bonasi zetu zinakuwa zifikii walengwa.
Okay.
Maswali hayo unayouliza utakuwa unaangaliwa hapo kwenye system. Tutajie majina ya usajili wa laini yako.
Zakaria.
Mara mwisho kwenye laini yako uliweka vocha shilingi ngapi?
Cha 12,000.
Akaunti yako ya mpaka sasa una balance ya shilingi ngapi?
Kama 520,000 hivi nadhani.
Ndio, unachokisema ni kweli, ndicho kinaonekana kwenye akaunti yako.
Ndio.
Tunakuomba uchukue simu ya pili utubipu kwa namba nyingine, tukupigie kwa namba nyingine. Simu yako iliyoshinda bonus ikae mkononi kwa ajili ya kufungua bonus yako tafadhali.
Okay, sinaweza nikatumia tu hii nikaweka loudspeaker tukasikilizana.
Ndio, bonyeza nyota 00 alama leli, piga okay. Tayari.
Tayari?
Namba 1 piga okay.
Okay.
Namba 5 piga okay.
Okay, tayari.
Namba 1 piga okay.
Okay, tayari.
Imeandikaje?
Weka namba.
Eh?
Weka namba ya simu.
Usiweke namba simu na kutajia namba 9 la hii ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania, namba za namba 9, weka 6 6 tayari.
6. Ndio, tayari. 6 6 8.
6 8 tayari.
Tayari.
6 8 90.
Halo?
Halo 90
Ndio, tayari nimeweka 90.
0 4 mwisho 3. Hesabu kama namba 9 upige okay.
Okay, tayari.
Ndio, imeandikaje?
Weka kiasi.
Usiweke kiasi na kutajia namba bonus yako ambayo ni 0 0 1.
Ndio.
Hesabu kama 38 hizo, hesabu kama 58 upige okay.
0 0 45 11 11.
Ndio, zimetimia 8, piga okay.
Ndio. Ndio. Okay, sasa kaka, umesikia nina 500,000, unataka kuniibia 451,111.
Ndio. Ndio.
Mimi nimeitangulia mjini kabla yako, kwa hiyo nashukuru sana, umejaribu lakini umeshindwa. Jaribu kwa mwingine.
Ndio.
Kaka. Mambo yako vipi lakini? Mnapiga kazi vizuri eh? Unacheka nini?
Aisee, nimekukubali jomba.
Sawa kaka, lakini unapowapiga watu ni hapo unapomwambia mtu aandike 0 0,
Hapo ndipo hawezi kujua kiasi kama anaweka hela ile.
hajui kama anaweka hela.
Na kwenye namba ya simu pale, sababu namba weka
Na kwenye namba ya simu mnatoa ile 0.
0. Aisee, wewe ni mashine.
Haya kakaangu, nashukuru sana bwana.
Nimekukubali brother, nimekukubali, hamna noma.
Haya, kazi njema.
Kwa hiyo tapeli akaamua kumkubali tapeli. Kuna utakuja kuniambia, lakini vivyo mtaalamu mmoja ambaye zungumza naye kama wewe akaniambia unapoingia kwenye kujisajili kwenye mtandao wa kijamii Facebook, Twitter, wapi wapi, Instagram, unakwambia kama mwaka wako wa kuzaliwa weka sijui namba simu, weka sijui nini na nini. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unajicheki rahisi, unawapa mwanya wapenda videzo kama hawa wanakuattack.
Naam. Niseme kwanza mitandao ya kijamii watu wengi wamejiexpose sana, na nimetaja neno social engineering nikimaanisha ni kutafiti taarifa zako kwenye mitandao ya kijamii hasa kama Facebook, Instagram, hata kwenye WhatsApp. Tabia za kuposti updates, tabia za kuweka address ulipo. Mara nyingi tunajikuta unaweka location ulipo ili watu wajue labda uko Kariakoo sasa hivi, uko Mwanza sasa hivi, lakini wakati mwingine katika social engineering inaweza ikakuathiri kwa kiwango kikubwa. Sasa changamoto ambayo inatokea kwa walio wengi ni kwamba wanajiexpose, anaacha hadi tarehe yake ya kuzaliwa ilivyo, anajikuta inakuwa unafurahia marafiki kuja kukwambia hongera kwa siku ya kuzaliwa na vitu kama vile, ni faraja kwa namna moja ama nyingine. Unajua social networks zimeondoa yale maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo wanajikuta yana expose vitu vingi, na bahati mbaya kwa zaidi ya 50% password za watu wengi hasa kwenye ATM cards na hata kwenye hizi miamala yao ya kwenye simu wanatumia tarehe zao za kuzaliwa. Kwa hiyo unakuta ni changamoto ambayo ni kubwa, na wengi tukijaribu kuelewesha, wengi anasema hiyo ndio rahisi mimi kukumbuka, lakini bado naamini mtu unaweza ukatengeneza nambari nyingine ambazo ni namba za siri ambazo ni rahisi wewe kuweza kuzifanyia kuzikumbuka, kwa sababu unakuwa na moja kwa ajili ya kukumbuka vitu vingine vyote.
Shida. Yes, bwana, muda mchache ujao kuna mengi ambayo ataendelea. Mimi namba yangu asili inaitwa Hippopotamus. Kama ukijua hiyo tutarudi muda mchache ujao kama utani haki. Usitoke. Bwana, asante sana kama upo katika kijiji cha Kantare hapo Bukoba vijijini. Kama unafuatilia Hot Mix ya EATV, mimi ni Samson Charles, niko na mtaalamu wa masuala ya mtandao, wa usalama wa mtandao anaitwa Maxence Melo. Nilikuwa kujuza password ambazo unaweza ukatumia. Kuna password nyingine inaitwa hydrenocorticotrophic hormone.
Lakini bado sio password hiyo.
Sio password imara.
Ndio.
Anyways, basi tuepuke tabia gani? Vijana wako wengi sana, followers wako wako kwenye social media by the way, yeah.
Kwenye mitandao ya niseme ukweli kwa Watanzania hasa wanaotumia teknolojia hizi. Moja, tuepuke vitu vya bure. Kitu rahisi rahisi ni sawa na ile unapigiwa simu unaambiwa umejishindia, unajishindia shindano ambalo hujashiriki kwa kweli. Ujue wewe si ushindi ila unaenda kutapeliwa. Lakini pili, ukiingia kwenye mitandao epuka kujianika kupitiliza. Ni vyema pia kusoma, mitandao mingi ina maelezo, ukiwemo hata mtandao wetu wa JamiiForums wa jinsi ya kushiriki na vitu gani ambavyo unaweza ukajikuta umeviacha public, tusingependa uviache, ila tunakuruhusu ukiamua kuviweka kwa umma basi viende kwa umma, kwa sababu ni wewe umeamua kufanya hivyo.
Ni juu yako.
Lakini pili, pia ukiwa kwenye mitandao ukiona bidhaa yoyote inauzwa, angalia kwenye mtandao huo kutakuwa kuna, hasa kwenye address bar, mtandao ambao mara nyingi ni vulnerable, rahisi kuanika taarifa zako na kukuuza, unakuwa hauna anwani kwenye ile anwani address, hauna green bar, kile kidude cha kijani kwamba pale kwenye HTTPS pana rangi ya kijani. Mtandao huo kama kuna taarifa unakuwa una exchange nao, mara nyingi taarifa zako zinakuwa haziko salama sana.
Oh.
Lakini kitu kingine ni kwamba uwezo walio mitandaoni kwa sasa hivi wana utaalamu mkubwa sana. Sasa watapokutumia email, usibonyeze linki yoyote ambayo imetoka kwa mtu ambaye umfahamu, hata kama unamfahamu. Kama anaandika lugha ambayo anakuambia naomba unisaidie, nimekwama sehemu fulani, jiulize mara mbili. Kama ikibidi mpigie simu kwanza kwenye simu yake unayoifahamu, sio simu iliyoandikwa kwenye email. Kama ikishindikana, tafuta namna yoyote ya kabla hujatoa pesa yako au kufanya chochote, ukidhania ndo unatoa, unamwonea huruma kumsaidia, utafute namna ya kuweza kuverify, thibitisha kwamba ni yeye kweli.
Kuwasiliana naye.
Kwa sababu mara nyingi wengi waliopigwa wamepigwa kwa sababu ya kuona huruma, kuona kwamba ametaka 500,000 ni hela ndogo, lakini kwa wakati mwingine anakusanya 500,000 mara 10 anakuwa ameshapata milioni 5.
Yeah.
Na kitu kingine zaidi ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna kitu kinaitwa, acha mitandao ya kijamii, kuna mitandao ya kiwizi tunaita dark web.
Yeah.
Sasa kuielezea dark web ni kipindi kirefu, naweza nikashindwa kuielezea, lakini si mtandao kama mtandao ulivyouzoea. Kuna watu wanatumia teknolojia ya internet iliyoenda zaidi ya teknolojia unayoiona sasa. Wana benki zao kwenye mitandao, wana mawasiliano ya kuuza madawa ya kulevya, wana mawasiliano ya kuweza kupanga mkakati wa wizi. Na wizi si lazima mtu akufuata kunyang'anye mkononi. Wanaweza kuiba hata intellectual property, sijui niseme ndiye haki miliki, kitu kama kile. Wanaweza hata kuiba tovuti, wakakunyang'anya tovuti ukawa uhimiliki tena.
Bwana.
Ndio maana unasikia kuna hackers wamefanya nini. Wizi upo wa kila namna. Lakini zaidi kwamba hivi wizi wa mtandaoni uko sophisticated kiasi hata ukienda kuripoti polisi wakati mwingine utashindwa, kwa sababu uwezo wa mtandaoni wakati mwingine hawatumii seva zao kuendesha vitu vyao. Wanatafuta seva ambazo hazina teknolojia ya kisasa kujilinda, wanaingia kwenye seva hizo kuweza kufanya mashambulizi kwa benki fulani, wanaiba pesa wakitumia seva ya jirani. Yani unatumia nyumba ya jirani kufanya wizi, unahama na jirani ajui kwamba nyumba yake imetumika kwa wizi. Polisi watakuja kwa jirani kumkamata na kuambia nyumba yako ndio imeshiriki wizi.
Bwana.
Sasa changamoto ni kwamba wale wamiliki wa tovuti ni vyema wanapokuwa kwenye seva hizi kuhakikisha kwamba wako kwenye seva ambazo ziko salama, kwa sababu wakati mwingine hata tovuti yako yenyewe unaweza kujikuta imetengenezwa ukurasa kwa ajili ya kuibia watu wengine. Kwa hiyo niseme ni shauri ni muhimu sana kwa yule anayetumiwa barua pepe, email, kutobonyeza linki yoyote inayokuja kwenye email. Kuna wataalamu wa mambo ya wizi ambao wanashirikiana na wataalamu wa wizi na wataalamu wa mambo ya mitandao wanaoshirikiana na wataalamu wa wizi, lakini kuna mabilionea wanaotaka kutengeneza mabilioni mengine kirahisi rahisi, na wanaweza kufanya hivyo. Tusiwape nafasi.
Mimi mwenyewe akaunti yangu ya Facebook ishai kuhakiwa, lakini sikuingia kwenye link yoyote.
Na.
Nimeona wengine Shishi Shilole na Instagram. Ni nini? Ni miujiza.
Si miujiza. Kuna changamoto inaanzia pale kwenye nywira, password. Ulisema kwamba password yako sijui ni nini, ulisema
Hydrocorticotrophic hormone.
hilo ni neno halina nambari, halina yani halina symbols, sijui kwa Kiswahili naweza nikasemaje, lakini halina alama nyingine ya ziada kama kujumlisha, kutoa, kugawanya, alama ya mshangao, vitu kama vile.
Okay.
Kwa hiyo ni neno ambalo ni rahisi kwa haka kutengeneza ndani ya dakika kama 5 mpaka 10 inaweza kuingia kwenye akaunti ya namna hiyo. Na tuna Watanzania ambao kwa sasa hivi wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wanapokuwa nao wanajifunza, wakati mwingine hawafanyi kwa sababu una kitu fulani cha ajabu, ila anaona akaunti yako ina followers wengi, anajaribu ngoja nijaribu kuona kama na password ambayo ni weak. Na akijaribu anaingia, kwa sababu Hata tovuti nyingi ukijaribu kuzishambulia, yani unashangaa, yani zote unaingia tu.
Bwana. Faster.
Na hata tovuti za serikali zetu hizi, sijasema ya Tanzania peke yake, nchi nyingi, tovuti za serikali nyingi ziko vulnerable kwa sababu password zake kwanza ni dhaifu, na pia server zinazoendesha tovuti hizo ni dhaifu kabisa kabisa kiasi kwamba unaweza ukapenetrate. Niseme tishio la dunia kwa sasa si vita ya bunduki. Tishio la dunia kwa sasa ni cyber crime, kwamba tunakoelekea vita itapiganwa kwenye mtandao. Ni rahisi nchi fulani kuamua kuishambulia nchi kama ya Tanzania na kuamua kuzima mawasiliano ya kibenki kati ya benki na benki, kwa sababu kumbuka internet inatumika hapo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wanaweza pia wakaamua kufanya mahamisho, kuhamisha miamala kutoka kwenye baadhi ya mabenki na kwenda sehemu nyingine.
Mwisho wa mwezi hapo.
Benki haitasema, kwa sababu wakati mwingine ni aibu kuandika vitu taarifa kama hizo kwamba benki yetu imepigwa. Lakini pia nchi pia inaweza ikajikuta gridi za taifa za nchi nyingi zimeunganishwa na mtandao wa internet. Nchi zinaweza zitakuja kuzimiwa zitazimiwa umeme. Na tunakoelekea nchi nyingi zitajikuta zinaendesha teknolojia hasa ya mawasiliano ya ndege. Na teknolojia ya mawasiliano ya ndege kwa sasa ilikuwa bado iko kwenye changamoto kwamba kuna tishio la kuingia miundombinu ya mawasiliano ya ndege. Wakiingilia ndege zaidi ya 10 zinaweza zikaanguka kwa wakati mmoja. Sasa tunakoelekea teknolojia inakuwa ni hatarishi japo ni salama kwetu.
I say. Sawa. Password inaitwa nywila.
Nywila
Ile nyingine inaitwa nini? Maneno mengine.
mengine kama yapi?
Kuna nywila, tarakilishi.
Tarakilishi. Yeah.
Tarakilishi nini?
Wanaita kompyuta.
Nyingine?
Sasa inategemea unataka kitu gani.
Hem taja matatu tu na Kiswahili chake.
Natumaini kama kikokotozi unajua ni nini, kwa hiyo haihitaji kuuliza.
Kikotozi.
Sasa sijajua vitu vingi vipo kwenye mtandao, kwa hiyo nashindwa maneno ambayo ya kutumia Kiswahili ni changamoto.
Haya. Yale mambo si yanaenda vizuri?
Mambo yanaenda vizuri.
Ah, poa poa.
Asante sana.
Bwana, mimi ni Samson Charles. Tukutane tena siku ya kesho.